Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri katika uwanja wetu wa Laidi Buterere. Ni fahari sana kwa watu wa Buterere. Naam kiongozi, mabadiliko gani ambayo umeyaona au ni fikra gani ambazo zimekutuma wewe kuja kusalia Buterere?
Kwanza kilichonituma kuja kusalia Buterere ni familia, imenibidi nifanyie ziara ndugu zangu Waislamu hapa. Hapa ni saa vile nyumbani. Sana kingine huwa nasikiaga nina raha zaidi kuwa niko na baadhi ya Waislamu wadogo wakubwa, kuna kaka zangu, kuna ndugu zangu wa miaka hiyo tangu zamani. Basi kuja kusalia hapa kwangu imekuwa ni furaha. Pili, kuna kingine nimependa kwa hii kiwanja cha Masjid hapa Buterere. Ni watu wapole, wataratibu, huwa wakimaliza kusali wanasikiliza mawaidha hadi wamalize khatibu, wamalize kutoa hotuba, na ni kitu ambacho nimependa.
Salam. Inshallah. Alhamdulillah.
Lakini sasa kuna baadhi ya zingine nafasi za laidi, akishamaliza kusali hawangoje hotuba, wanatoka.
Ndio.
Hapa sasa kuna nini ambayo nimependa, bila shaka ni kutokana kwa maimamu, mashehe, wazee wa hapa ndio walitoa hizo nini mafunzo kwa Waislamu ili wangoje kwanza hotuba.
Mashaallah.
Hapo sasa nimependa na nimefurahi zaidi.
Naam, alhamdulillah, kwa kweli na sisi tunafurahi kuona siku ya leo tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri. Sawa na uwanja wetu kama gisi unavyouona, uwanja uko wazi, ukiangalia mpaka kule chini, sijui kuna fikra gani, labda kuna msaada gani ambao unaweza ukawasaidia Waislamu wa Buterere inshallah.
Kwa kawaida mbele ya kuomba msaada ni bila shaka sisi tujitolee, kila mmoja ajitolee, na umesikia kwenye wadhi ambao nimetoa, kila mmoja atafute gisi ya kutazama mwaka kesho awe na nguvu, awe na uwezo zaidi ya uwezo alikuwa nao kifamilia, alafu inakuwa ni nchi sawa.
Ndio.
Mkishaanza kufanya mafundisho na vinginevyo, bila shaka na watu wengine wataterera.
Naam.
Na hazanati hospitali ambayo itakitia ni ya Warundi wote, wageni wote wote ambao wanakaa hapa na nje. Ina maana na sisi tuko nje kidogo ya Buterere, na sisi tutaterera inshallah.
Ndio. Sawa na Waislamu au viongozi wa Buterere ambao wakitaka labda kuja kupita labda kwenda kwenye labda serikalini, njia gani ambayo unaweza ukatuambia tupitie wapi? Sawa na sisi Waislamu tunajivunia kuwa na viongozi serikalini Waislamu kama vile nyinyi, tutapitia wapi, njia gani?
Kutafuta kiongozi yote yule, Mheshimiwa Rais wa nchi General Evariste Ndayishimiye alishamaliza, alishapana namba za masimu za viongozi wote, na hasa wa mawaziri, simu zote ziko wazi. Yoyote yule atakayempigia simu au kamwandikia message ataitika akiwa ni kiongozi kweli. Juu anatuambia Mtume au kuna baadhi ya mashairi ambayo anasema hivi, azaimu alqaumu khadimu. Ukishakuwa tu kiongozi uko mtumishi wa wale ambao unaongoza, wewe ndio uko mtumishi wao. Ina maana ukishamwandikia mtu asipokujibu, jaribu urudi, huenda labda alikuwa na kazi mingi. Akikataa kwa makusudi, si kiongozi bora, si kiongozi bora. Ndio maana ukishaandika tu message itafika.
Mashaallah.
Na hata mimi ukishaniandikia tu message itafika. Kama sikukujibu mchana nitakujibu usiku. Ndio kisivilivyo.
Kweli tunashukuru sana kiongozi wetu.
Asante.
Labda swala la mwisho, sawa na takrima ambayo viongozi wa Buterere kama vile Mheshimiwa Bwana Zuberi, mliyaona aje mapokezi yako na kukutoa barabarani, kukuingiza uwani na kukuingiza katika nyumba ya Mungu? Sijui unayasema kuna kwa kitu gani?
Kwangu ndani nimeona ndani undugu zaidi ya vyote. Kaja kunipokea kabla anapokea kweli kiongozi, lakini pili kama vile anapokea ndugu yake.
Kweli. Allahu Akbar.
Basi nimeshukuru. Kwangu nimeshukuru, na Mungu awalipe kila la kheri viongozi wa msikiti huyu au wa misikiti ambayo imejumuika hapa.
Amina, amina. Amina, amina.
Mungu awalinde, awape kila la kheri na awape mwisho mwema.
Amina, amina.
Nimefurahi zaidi gisi nimepokelewa na viongozi na gisi nimepokelewa na Waislamu pia kwa kijumla. Yote nimeshukuru.
Sawa na ujumbe wetu wa mwisho, tunakutuma sawa na heshima yako, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wa nchi ya Burundi Evariste Ndayishimiye, na tunamuomba kwa heshima yake yeye kama rais, juu ndio mzazi wetu sisi wote, tunamuomba uwanja wa Laidi mwaka kesho hapa, nadhani ujumbe wangu utafika. Tunakuomba kiongozi utufikishie malalamiko ya watu wa Buterere katika uwanja wetu wa Laidi. Sijui ili swala ni lepesi wala ni lizito.
Kwangu ni lipesi zaidi kufikisha, nimetumwa nitafikisha. Na kingine, rais mwenyewe ni rais ambayo anapenda raia ya ajabu.
Kweli kabisa. Naam. Naam. Kweli kabisa.
Kwake akishaona tu raia wako imara, hawana njaa, ni wazima, ni watumishi, kwake ni furaha.
Ndio.
Ina maana nitafikisha insha Allah.
Kweli kabisa. Basi Waislamu wa Buterere tujiandae, mwaka kesho rais wa nchi anakuja katika uwanja wa Laidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nitafikisha akitukubalia insha Allah, akiwa na fursa, akiwa na muda, akiwa hakukamatiwa na zingine kazi, anaweza akaja
Tunashukuru. Na sisi tunamwombea dua rais wetu azidi kudumu.
insha Allah.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani kiongozi. Shukrani.
Allah.